Mimi najua utafanya tu, mtafanya tu. Huo ni uongo au kwa sababu mimi maskini.
Hapana, mimi nakupenda wewe.
Mimi naumia kiukweli yani.
Mponji. Mponji. Mponji.
Hivi wewe hauwezi kuzungumza mpaka nikuangalie? Wewe siongee na kusikia au?
Jamani, nilikuwa nataka tu nikuulize, nataka nikuandalie chai, unataka kunywa chai na nini? Yaani Mponji umefika jana. Leo nakuona toka asubuhi, yaani umenuna tu, nakusalimia, hutaki hata kunijibu. Kwa nini?
Hivi Sophie, wewe hujui ulichokifanya?
Mimi sijui, kwani nimefanya kitu gani Mponji?
Wewe jana hujafanya mapenzi na mume wako usiku.
Mimi sijafanya mapenzi na mume wangu.
Kwa unakataa.
Kweli mimi sijafanya naye chochote mume wangu. Kweli tena niamini.
Ndio maana ya mambo mimi niliyakataa. Ukanisii sana tuje hapa tudanganye sijui mtu na kaka yake. Kumbe unaniitia nije nione hizi drama zenu humu ndani.
Lakini Mponji, hebu nielewe basi. Mimi nakwambia kabisa, mimi tumelala tu na mume wangu, hatujafanya chochote mimi.
Sophie utanikera. Yaani unavyozidi kukataa utanikera. Usiku wa manane mnaoga mnaenda wapi? Usiku wa manane mnaoga mnaenda wapi? Kwa unanifanya mimi mtoto mdogo?
Mponji, naomba unisamehe. Nisamehe, sitarudia. Mume wangu mimi alining'ang'aniza. Eh? Mimi siwezi kurudia tena, haki ya Mungu, sirudi tena kufanya naye mapenzi, niamini basi.
Alikung'ang'aniza wapi ulikubali?
Hapana, kaning'ang'aniza mume wangu, mimi siwezi kurudia Mponji, nisamehe.
Haya ndo maisha ambayo nilikuwa siyataki. Yaani nimelala kwenye kochi, usiku ulikuwa mgumu sana. Nasikiliza mnayoyafanya nyie chumbani na mume wako.
Nisamehe Mponji, siwezi kurudia. Sasa hivi siwezi kufanya chochote na mume wangu. Niamini.
Laiti ningejua nisingefanya haya maigizo. Nisingejifanya kaka mimi kwa mpenzi wangu. Sijui kama nitaweza.
Mponji, nisamehe basi, siwezi kurudia. Eh? Si unajua siwezi kurudi tena kufanya naye. Mimi nakupenda tu wewe. Mimi mume wangu simpendi hata akining'ang'aniza, mimi sitakubali. Nakwambia na kabisa Mungu anisaidie. Yaani hivi hivi siwezi. Eh?
Kwa sasa hivi hautofanya naye mapenzi.
Siwezi, sifanye naye tena, siwezi kurudia.
Sophie, mdanganye. Sio tu unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Sikudanganyi kweli. Siwezi kurudia.
Mdanganye mumeo. Akikutaka mdanganye, kataa. Sophie, kama unataka niendelee kukaa na kujifanya mimi kakaako humu ndani, acha kufanya mapenzi na mume wako, kwa sababu mimi siwezi kuendelea kuumia humu. Kuna siku nitakuja niwagongee usiku humu. Mimi nakwambia, wewe unajua kichwa changu, mapenzi yanauma.
Sawa, siwezi kurudia, niamini, siwezi kurudia mpenzi wangu.
Sasa ipo hivi, kuanzia sasa hivi kipindi chote nipo hapa, mume wako akikutaka kimapenzi kataa.
Vaa hata pedi, nunua hata pedi uvae. Umwambie bwana mimi nipo kwenye mzunguko wangu.
Sawa.
Sio, umenielewa?
Mimi nimekuelewa mpenzi wangu.
Haya basi kaniletee hizo chapati. Chukua chapati tatu na mayai nikaangie hapa. Mayai mimi sitaki ya kuchemsha.
Ah, sawa.
Haraka sasa. Ununue na matunda huko.
Dada, ujue niliokuja kwako hapa na kuomba uachane na mume wangu. Mimi nateseka na watoto dada. Watoto hawali vizuri, hawavai vizuri. Ona unavyopendeza, unaenjoy maisha. Ona nyumba alokupangia mume wangu, unaishi vizuri. Yaani huna stress ya maisha. Lakini mimi mke wa ndoa nateseka huko. Nakula ugali na maharage. Dada, nakuomba niachie mume wangu. Na unajua ni mwanaume gani namuongelea hapa. Naomba niache kabisa na maisha yangu, niachie mume wangu. Haujui mimi napitia nini kwenye ndoa yangu. Umenielewa eh? Mimi nateseka na watoto kwa ajili yako. Ona unaishi pazuri, unavaa unapendeza, unakula vizuri. Mimi nakula ugali wa maharage. Dada, nakuomba sana, yule ni mume wangu, tena ni mume wangu halali. Nakuomba achane naye.
Kwanza nicheke kwa dharau. Umemaliza? Bidada. Hivi unajisikia unachokiongea? Yaani umetoka huko kwako, umeacha kazi za kufanya, eti unakuja kunifuatilia mimi? Mimi ndio nilomtuma huyo mama wako aje anitongoze? Yaani kama mwanamke uliokamilika, ilipaswa ukae ujiangalie wapi una mapungufu shoga. Wewe ndio itakiwa umkalishe mume wako chini na umwambie kwamba mume wangu, sitaki utoke nje ya ndoa. Ndoa? Ndoa unaijua wewe? Na kama unaijua ndoa, kwa nini sasa mume wako ana haha? Si ungefanya vitu vyote vinavyostahili kwenye ndoa? Kwa nini sasa mume wako ana haha? Shoga, mumeo simwachi. Alafu usichokijua shoga yangu, mume wako mtamu bara. Upo cha kunifanya una. Natamba na mume wako usiku mchana asubuhi. Kama unaweza niguse. Bado ujiangalie wapi una mapungufu shoga yangu, eh? Mwanamke upo shepu shepu. Vipi? Gogo kitandani au? Kafika sasa hapa kwa mtoto wa kingoni. Wewe uogopi?
Kwa ndo majibu yako.
Dada, sina cha kukusaidia zaidi ya kwamba kakae na mume wako, mwambie mume wangu, naomba achana na yule mwanamke au achana na ex wako, kwa sababu mimi kwa mume wako nimekufa, nimeoza. Si unanielewa? Tena ushukuru umefunga ndoa ya kanisani. Ingekuwa Muislamu shoga mke wa pili, ningeingia ndani ya mjengo. Upo dada? Kwa hizo shida zako usiniletee mimi. Oh, si mume wangu napata shida na watoto, si kilifanyaje? Bibi, hizo shida zako mimi hazinihusu kabisa. Niache nile raha zangu. Kwa hiyo kukushauri shoga yangu, nenda ndani, kavue nguo, kajiangalie kwenye kioo kuanzia juu mpaka chini, wapi na mapungufu, alafu sasa ujirekebishe dada. Upo shoga yangu?
Sawa, nashukuru.
Asante, karibu tena. Yo, achana mume wangu. Achana mume wangu.
Samahani dada. Unajua mimi nimekaa hapa nasikia mazungumzo yenu pale. Kwani wewe dada unachukua mume wa mtu?
Kwa hiyo muda wote umejikalisha hapo, uko unasikiza sisi maongezi yetu pale tunaongea nini, sio?
Sio hivyo sasa dadangu, mbona wewe unakuwa mkali? Kwani sasa nani atakiwa awe mkali dada? Kati ya yule unayemchukulia mume wake au wewe unachukua?
Wewe kaka, tuheshimiane wewe. Sikujui, unijui. Na kuona tu ulivyokuwa mlugaluga, unatoka zako si vijijini huko, si uko unalima, si uko unafanyaje, umekuja hapa unaanza kupeleleza maisha ya watu. Kaka itakukosti.
Nimesikia yule mdada anasema kwamba mume wake wewe ndio unamchukua. Sasa kwa nini unamchukua mume wake?
Hivi kaka unanitafuta nini wewe? Eh? Unanitafuta nini kwenye maisha yangu?
Basi bwana, mimi najuaga ukweli unauma. Wewe nenda ndani, mimi nilikuwa nauliza tu. Si ndio?
Wewe unauliza kama nani? Na unataka mimi nikujibu kama nani? Na unataka undani ujue wewe kama nani? Kaka, tuheshimiane. Hivi ulishakupigwa na mwanamke? Koma kunifuatilia. Kama namchukua mume wake, simchukui mume wake, anasikia uchungu, wewe hayakuhusu.
Ni
Mwanaume mzima ovyo.
sasa dada, wewe usiuchukue na wewe mume wako kwa wewe.
We kaka, haki ya Mungu kaka unanipa dhambi. Wallahi tena we kaka utanipa dhambi. Kaka koma. Koma kunifuatilia nakwambia. Lione kwanza.
Sasa wewe dada, hata ukifanya ukali hausaidii. Wewe umechukua mume wa mwenzio. Ha, yani mjini huyu naye huku kaniita tukae humu. Eh? Huyu naye anachukua mke mume wa mwenzie. Maisha ya mjini unajua, yeah, changamoto. Oh, ni soka kabisa miangu. Ha.
Da, mke wangu.
Niambie.
Mbona kakako sijamuona leo?
Kakangu kama mwenyeji sasa hivi kaniaga hapa asubuhi, kasema nataka atoke hapo nje akatembee tembee afu atarudi.
Du. Ashakuwa mwenyeji sasa.
Mwenyeji.
Sasa sikia mke wangu. Na habari njema kwa upande wetu. Umeona? Na habari njema kwa upande wetu. Kakako nishamtafutia kazi. Yaani kazi ishapatikana.
Pata kazi.
Kwa ajili ya kakako.
Kazi gani?
Mbona unaonekana kama una furaha?
Niambie mume wangu kazi gani? Nataka nijue kwanza.
Kwani kakako usikaje kwa lengo la nini kuja hapa?
La kazi.
Kazi imepatikana. Sasa nikajua labda nimekwambia hivyo mke wangu utakuwa na furaha. Naona sasa sura imekunja, yani umebadilika.
Niambie mume wangu kazi gani? Nataka nijue kwanza.
Kazi imepatikana ya kuuza chipsi.
Wewe mume wangu wewe. Kwa hiyo kakangu mimi atoke hapa akachome chipsi? Mimi kakangu hawezi kwenda kwenye hiyo kazi.
Sasa kwani ametoka kijijini kwa lengo la nini?
Mimi mume wangu mimi kakangu mimi. Hawezi kufanya hiyo kazi. Hawezi.
Sasa yule kaka yako ana ujuzi. Angekuwa na ujuzi bodaboda kibao ningempa bodaboda.
Kwa hiyo mume wangu umekosa kazi kwingine kote. Kazi nyingine yoyote ndo kakangu mimi kakange chipsi.
Mimi ninavyojua mtu akitoka kijijini akija mjini hawezi kuchagua kazi, kazi yote anafanya.
Sio kazi ya chipsi mume wangu. Huko kakangu hawezi kwenda kwenye chips huko aka. Hawezi mtafutie. Hamna kazi nyingine ambayo itakuwa nzuri kidogo ya chips mume wangu. Hapana, mimi mume wangu mimi kakangu hawezi kwenda kwenye chips.
Haya sasa wewe unavyomchagulia, yeye ndo anavyotaka au wewe ndo unavyotaka?
Mume wangu mimi nishakwambia. Yaani mimi kakangu hawezi kwenda kuuza chips. Sawa, bodaboda ndio hawezi kuendesha hiyo bodaboda.
Basi anyway, tuachane na hilo. Ila kuna kitu kingine hapa nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Na rafiki yangu pale, yeye yuko peke yake. Mimi ningeomba kaka yako tumpeleke kule akakae.
He? Wewe mwanaume. He? Yaani wewe mume wangu, hivi unajua unavyoongea? Eh? Umtoe kakaangu hapo kamweke kwa rafiki yako. Hivi nyumbani mimi ananifikiriaje? Eh? Yule ni kakaangu mimi, hawezi kutoka hapa kakaka na mtu mwingine huko. Ah, mume wangu mimi hawezi kwenda kakaangu. Ah.
Hivi wewe mbona kila kitu unapokuja swala la kaka yako unapinga? Shemeji za saizi
Salama shemeji, salama kabisa.
mashindaji.
Salama kabisa shemeji, sijui za utokako.
Ah. Shemeji, kwa ule mchongo wa kazi vipi?
Sasa shemeji, mimi hapo nina shida gani hapo sijaelewa. Mimi nataka kazi shemeji. Na kusikiliza wewe tu.
Kuna kazi imepatikana ya kuchoma chips.
Kumbe kazi ishapatikana.
Kwa hiyo ina maana dada yako hajakwambia?
Kuniambia kuhusu nini shemeji?
Kuhusu kazi hiyo uliyoipata.
Ulishamwambia dadangu?
Na nikajua kashakwambia.
Atakuwa tu amesahau shemeji, bado hajaniambia.
Kuna kazi ishapatikana.
Shemeji, hiyo kazi tuanze lini? Manake mimi nimekuja Dar es Salaam kutafuta kazi shemeji. Mimi sina shida na kama unavyojua shemeji, mimi sijasoma, sina ujuzi wowote shemeji yangu. Kazi yoyote mimi ninafanya. Mimi sina elimu, sina ujuzi.
Basi sawa.
Hata leo shemeji nafanya hiyo kazi. Yaani nakushukuru sana shemeji, nikushukuru mno.
Basi sawa.
Wewe Mponji nini?
Hivyo Sofi, una akili gani wewe?
Kwa nini?
Mbona utumie akili wewe?
Kwa nini?
Sasa kukaa kwako mjini siku zote kuna maana gani? Afu wewe ndio utakayesababisha tugundulike humu ndani. Ni wewe hapa kwa sababu utumie akili.
Sasa mimi nifanyaje Mponji mpaka nitoe mkuku mkuku kama hivyo?
Mbona hujaniambia kwamba mume wako amepata kazi, mume wako ananiuliza kumbe mimi sina taarifa. Unadhani anafikirieje kuhusu uhusiano wetu mimi na wewe?
Ha? We Mponji, yaani kazi ile kutafutia mume wangu, mimi hata sitaki ukaifanye. Ndio maana sijakwambia.
Acha upumbavu sasa, mume wako atajueje? Hata anawaza ushirikiano wetu, undugu wetu uko wapi kama uniambii mambo ya msingi?
Ndio nakwambiaje, kwa kazi ile siwezi kuruhusu kabisa ukafanye. Yaani uende kwenye vibanda vya chipsi, ukauze chipsi. Wanakuja wanawake pale kutaka chipsi, asilimia kubwa wananunua chipsi ni wanawake. Ehe, hautatamani mwingine huko. Utaniacha mimi, si ndio? Kwa hiyo sikubali uende ukafanye kazi ya chipsi, sawa? Tutabaki wote hapa ndani.
Kwa hapo ndo akili zako zilipoishia.
Hey, ndio nishasema huendi.
Sophie, hebu nisikilize. Mimi nitaishi maisha haya mpaka lini? Nina mahitaji yangu mimi. Hela mimi nitatoa wapi?
Wewe usijali, si tupo wote humu ndani. Mimi mume wangu nitakuwa nambembeleza kwanza, namuibia hela zake, tunakuwa tunazitumia wote.
Sophie, mimi lazima nikafanye kazi. Mimi nina ujuzi gani? Mimi sina elimu yoyote. Mimi siwezi kuchagua kazi, sina ujuzi. Nikasema sijui nikafanye kazi hoteli au wapi. Sina ujuzi. Hiyo ndo kazi inanifaa mimi.
Mponji, kwa nini upo hivyo sasa na wewe? Mponji, nielewe basi, sawa? Wewe hata usijali. Eh?
Okay. Sawa. Acha inyeshe. Tujue panapovuja. Tuendelee tukula mtoli.
Nyama utazikuta chini.
Ndio hivyo basi, ondoa shaka. Mimi naomba nikuache niende ndani mama.
Sawa, nenda kwa mume wako.
Ila usikasirike, sawa?
Nafurahi. Haya maisha mpaka lini haya?